Yesu asifiwe sana wapendwa. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka kuzungumzia hili jambo, maana mabinti wengi wamekuwa wakinipigia simu na kuanza kuniambia, Pastor, niombee, nataka kuolewa. Mimi niko tayari kuolewa na mwanaume yoyote yule. Sasa unamuuliza binti, unataka kuolewa na mwanaume yeyote kwa nini? Anasema, Pastor, maisha yangu yamekuwa magumu sana. Kwenye familia matatizo kila siku, makelele kila siku nyumbani, amani hamna, magomvi kila siku kwenye familia. Yaani bora niolewe nikapumzike. My dear, ni bora ukabaki hapa kwenye makelele nyumbani kwenu, ni bora ukabaki hapa kwenye maisha magumu, ukaendelea kupiganisha, kupambana na maisha, kufanya chochote ambacho kinastahili kufanya kwa ajili ya kuendesha maisha yako, ili kusubiria wakati na majira sahihi Mungu atakapokuletea mtu sahihi kwenye maisha yako. Hicho unachokifanya ni hatari kuliko hatari zote ambazo umewahi kuzifanya. Usiolewe kwa sababu, nafikiri nilishawahi sema huko nyuma, usiolewe kwa sababu una hali ngumu ya kiuchumi. Usiolewe kwa sababu eti kuna matatizo kwenye familia yenu. Ndoa si kitu ya kufanya kwa sababu. Ndoa ni kitu cha kufanyika kwa wakati umefika na umeomba Mungu sana na Mungu amekupa go ahead. Sasa unaweza ukaolewa na mtu fulani, sio tu kwa sababu eti changamoto fulani unapitia au wakati gani unapitia unasema ngoja nikapumzike. Aliyokuambia kwenye ndoa kuna kupumzika nani? Aliyekuambia kwenye ndoa kuna kupumzika ni nani? My dear, yani katika vitu ambavyo hutakiwi kukosea ni kusema kwamba hutakiwi kufanya ni kusema kwamba mimi bora niolewe na mwanaume yeyote kwa sababu hali imekuwa ngumu kwangu, kwa sababu kuna changamoto za maisha kwenye familia yangu. My dear, ukikosea kwenye hili eneo umeenda kuharibu future yote ya maisha yako, umeenda kuharibu mfumo mzima wa maisha yako. Ni bora ukaendelea kupambana mdogo mdogo na maisha yako, ni bora ukaendelea kufanya vitu kidogo kidogo hivyo hivyo, ni bora ukaendelea kupambana na changamoto zako kwenye familia yako hivyo hivyo, ukasubiri majira na wakati sahihi ambako huku wakati unapambana na maisha, unapambana na changamoto, piga magoti, mwambie Mungu, ninakusihi na kuomba, na ikiwa muda wangu umefika wa kuolewa, basi ninaomba unisaidie niweze pata mtu sahihi ambaye naweza nikapata amani, furaha na matumaini mapya kwenye maisha yangu. So unaweza ukakimbilia kuolewa, utasema kwamba ni bora ningebaki kwa wazazi wangu, au ni bora ningebaki kwenye maisha yangu, niangalie ni kitu gani ambacho naweza kufanya, kuliko ni kukimbilia kuolewa na mtu ambaye eti kwa sababu tu yani unapata maumivu, eza unapitia changamoto ya maisha, changamoto za familia, eti unasema ngoja tu nikaolewe naye. Hii ni hatari kubwa sana, unajipeleka. Binti ambao unanisikiliza, binti ambaye sasa hivi umekaa nyumbani unasema kwamba mimi nisifanye kitu chochote, nasubiri mume wa kunioa. Mimi sifanyi kitu chochote, nasubiri mtu anioe. My dear, hebu amka hapa kitandani. Binti, amka kitandani. Nenda kapambane na maisha yako. Nenda kapambane. Huyu mume atakaye kuja atakukuta huko huko ambako unakofanya shughuli zako. Atakukuta hapo hapo unakouza maandazi. Atakukuta hapo hapo unapouza karanga. Utakukuta hapo hapo unapomtumikia Mungu. Atakukuta hapo hapo. Usije ukashawishika au ukashauriwa na watu eti kwa nini uolewi? Mpaka leo uolewi? Unafanya nini? Wewe si unafanya nini? My dear, hizi ni kelele ambazo watu wanakupigia, lakini maisha atakayeenda kuyaishi na huyu mwanaume ni wewe, sio wao. Kwa hiyo ni bora ukasubiri wakati na majira sahihi ya Mungu kuingia kwenye ndoa kuliko kulala saizi kitandani unasubiri mtoto wa mtu, unamlazimisha mtoto wa mtu akuoe sasa hivi. My dear, usije ukamlazimisha mwanaume akuoe eti kwa sababu una changamoto unapitia.
Kwa sababu una changamoto unapitia, au kwa sababu una jambo unapitia kwenye familia yenu, unaona kwamba hili jambo mimi nimechoka sasa, nimechoka kugombana na mama, nimechoka kugombana na baba, nimechoka kugombana na ndugu zangu, ni bora nijitoe. Sasa huu wakati unasema nimechoka kugombana na mama, nimechoka kugombana na baba, nimechoka kugombana na ndugu zangu, ni bora ukatafuta kitu cha kufanya, uende mahali ukafanya kitu chochote ambacho kitakukeep busy asubuhi mpaka jioni, kisha urudi nyumbani wakati giza limeingia, unaingia kulala, kuliko kufanya maamuzi ya kusema kwamba mimi sasa ninaenda kuolewa kwa sababu baba yangu na mama yangu wananipigiza makelele, au kwa sababu kuna mgogoro wa kifamilia, baba yangu na mama yangu hawaelewani. So hiyo baba yako na mama yako kutokuelewana ni mfano mzuri sana kwako wewe kuelewa kwamba okay, maisha ya ndoa sio kitu chepesi kama unavyofikiria. Uliwahi kukaa kutafakari kwa nini baba yangu na mama yangu wanagombana? Uliwahi kutafakari kwa nini mama yangu na baba yangu wanapigana? Uliwahi kukaa chini kutafakari? Na ukiwaona wale ni wake wa ndoa, ni lazima ukae chini uanze kutafakari kwamba haya ya maisha ambaye ameishi baba yangu na mama yangu, mimi sitaki kuyaishi. Wakati unapoona changamoto za wazazi nyumbani, wewe ni wakati wako kupiga magoti na kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, sitaki niishi kama alivyoishi baba yangu na mama yangu. Sitaki kuwa na ndoa ambayo inagombana na kupigana na kurushana maneno machafu. Mungu, naomba unisaidie, unipe hekima. Mungu, ninaomba unisaidie, unipe mume mwema. Mungu, ninaomba unisaidie, unipe familia nzuri. Badala ya kufikiria kuanza kukimbilia kwamba niolewe na mwanaume yoyote. Jamani, ndoa sio kitu cha mchezo kama ambavyo wewe unafikiria binti, au kama ambavyo wewe unaelewa mtoto wa kike. Nilisoma siku moja mstari mmoja huo katika Biblia nilikutana na mstari ufuatao. Unasema kwamba nakushauri ukausome huo mstari. Ninakushauri usome mstari wa Biblia kwa makini sana. Biblia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8 mpaka wa 9 inasema hivi: lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo, lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Anasema, na huyu ni Mtume Paulo anasema hivi, lakini nawaambia wale wasiooa na kuolewa bado au wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo, lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Kwa nini Mtume Paulo alisema hivyo? Kwa nini Mtume Paulo alisema hivyo? Baada ya kusoma mstari huu, niliingia katika tafakari kubwa sana, nzito sana, ambayo mwishowe ilinipelekea kukaa na kutafakari kusema kwamba kumbe ndoa si kitu cha mchezo. Kumbe ndoa si kitu cha rahisi rahisi. Mtume Paulo alijua kwamba ndani ya ndoa kuna changamoto nyingi, kuna vitu vingi, kuna mambo mengi, kuna athari nyingi. Sasa kama usipojiandaa kuingia kwenye hiyo ndoa, ina maana kwamba utaishi maisha yako yakiwa na shida kila siku na migogoro kila siku. So binti, ninakusihi mchana wa leo au siku ya leo, ni vema sana wakati huu ulionao sasa hivi ambao unasema kwamba mimi nimechoka, nahitaji tu mwanaume yoyote tu anioe, nahitaji tu mtu yoyote tu aje nyumbani aseme tu atoe chochote. Unafikia tu kuna wazazi wengine wanasema tu bora uolewe kwa kuchukua hata bure. Wazazi, naomba muelewe yale mambo mnapitia nyinyi kwenye ndoa. Lazima ukae utafakari, useme kwamba mtoto wangu sitaki apitie haya ninayoyapitia mimi. Ni bora ukakaa na mtoto wako kumwelewesha na kumwambia zaidi, amuombe Mungu ili aweze kupata mtu sahihi, kuliko kumshinikiza kumwambia kwamba ni bora uolewe tu, nimechoka kukuona nyumbani, wenzako wote wameolewa. Kuna kauli hizi wazazi wanawaambia watoto wao, wenzako wote wameolewa, wewe unasubiri nini kuolewa? Hivi wewe ni mzazi ambaye kabisa umemzaa mtoto kwenye tumbo lako kabisa, unamwambia kwamba wenzako wote wameolewa, wewe kwa nini usiolewe? Ni bora uolewe tu, yaani hata bure wakuchukue. Nishai kusikia mimi siku moja mzazi anamwambia mtoto wake hivyo kwamba wenzako wote wameshaolewa, wewe unasubiri nini kuolewa? Bora yani kama vipi hata bure tu wakuchukue. Yaani kwamba umemshindwa kumlea, yaani umeshindwa kumuelewesha mtoto wako, kumwelimisha, umeshindwa kumwambia mtoto wako piga magoti muombe Mungu upate kilicho sahihi, umeshindwa kumwambia mwanangu tulia hapa nyumbani.
Utakula hapa, nitakachokula utakula mpaka wakati wa Mungu ufike, ili usije ukaishi maisha kama nilioishi mimi. Ulishindwa nini mzazi kukaa na mtoto wako kumwambia kwamba mwanangu, nenda kakae mahali fulani, fanya chochote kile, wakati wa Mungu ukifika utaolewa? Kwa nini mzazi unashabikia mtoto wako kuolewa na mwanaume yoyote? Kwa nini unashabikia hivyo? Je, wakati atakapopitia changamoto ni wewe mwenyewe utakuwa wa kwanza kumwambia kwamba hebu toka huko, kwa kujaungua moto, sio kwako kujafanya hivi, rudi nyumbani, asikunyanyase. Wakati huo wewe ndio uliyemwambia kwamba kwa nini uolewi mpaka leo, ni bora uende ukaolewe huko, nimechoka kukuona nyumbani, wenzako wote wameshaolewa, wewe kwa nini unasubiri mpaka leo hujaolewa? Wakati akipitia changamoto utasikia rudi nyumbani. Kwa hiyo wewe ulimpeleka mtoto wako akaolewe ili arudi nyumbani, si ndio? Maana kwamba kama kweli unatamani mtoto wako aolewe na aje kuishi maisha mazuri, ni lazima ukae na kumwambia ndoa sio kitu cha mchezo. Ni lazima apige magoti aombe. Lazima uwe mkali kwa mtoto wako. Je, huyu mwanaume unayemletea kwangu, umeamua kutoka ndani ya moyo wako uolewe au kuna sababu ambayo imekufanya uolewe naye? Usimruhusu mtoto wako aolewe na mwanaume kwa sababu ya kitu fulani au kwa sababu ya wakati fulani au kwa sababu ya maisha magumu pale nyumbani, kwa sababu unamuingiza mtoto wako kwenye hatari kubwa sana. Kwa hiyo ninakusihi mzazi ambaye mtoto wako bado hajaolewa, kaa na mtoto wako mwambie, kaa mtoto wako mwelekeze, mwambie mwanangu, piga magoti muombe Mungu. Huu wakati ambao bado hujaolewa, mwambie Mungu akusaidie upate mtu aliye sahihi. Usifikie ule wakati wa kusema kwamba mimi ni bora niolewe na mwanaume yoyote yule. Hii kauli sio nzuri na haina utukufu mbele za Mungu. So unaposema niolewe na mtu yoyote, ina maana kwamba huamini kama Mungu anaweza kukupa mtu sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni bora ukapiga magoti ukamwomba Mungu akupe kilicho sahihi, ili wakati wowote unapokuwa katika ndoa yako unakuwa na Mungu pamoja, anakuwa pamoja na wewe katika changamoto, katika jaribu, katika jambo lolote unapitia, Mungu anakuwa na wewe. So unaposema kwamba mimi nitaolewa na mtu yoyote, ina maana kwamba umemtenga Mungu mbali na wewe, hutaki msaada wa